Msamaha, kusameheana. Mtu anapokuambia nisamehe, naomba uwe radhi kumsamehe mwenzako. Maandiko yako mengi, ukisoma maandiko mbalimbali yanasema mwanaume anatakiwa asiwe na uchungu na mume wake na mke wake. Sione uchungu. Nasema unamchukia mwenzako kwa sababu gani? Ukisoma Wakolosai sura ya 3 pale sura ya ngapi na kuendelea hapo mbele, unaikuta hivi vyote vipo. Kwa hiyo Mungu asaidie ili kusudi tuwe na ndoa ambazo ziko vizuri, tuweze kuachana migogoro mingi. Sehemu nyingine ambayo inaleta migogoro sasa na inaleta watu wengi kuachana, kuoa mke ambaye sio chaguo lako au kuolewa na mume ambaye sio chaguo lako. Sasa hapo ndo mtihani sasa. Hapa ndo penye mtihani sasa. Unakuja kusema mtumishi, sasa sio chaguo langu kivipi? Wengine unachaguliwa mke na mtu mwingine, unachaguliwa mume na mtu, inakuwa hapo ndo panakuwa shida sasa. Na nimesema hasa kuoa mtu ambaye sio chaguo lako, mara nyingi hii hapa kukutana barabarani kwenye daladala, hamfahamiani, hamfanyi nini, dakika 2 umempenda mtu kwa sababu ana maumbile fulani, ameumbika, umekimbilia. Lakini kumbe usijue huyo mtu kumbe hakuwa chaguo lako. Kumwomba Mungu. Unapotaka kuoa mke ambaye ni chaguo lako au mume, omba Mungu kwanza, usikurupuke. Omba Mungu kwanza, usikurupuke. Wewe unaniangalia, usikurupuke. Vijana wengi leo nataka niwaambie, mnaingia kwenye ndoa kwa sababu wengine, kwa sababu ya tamaa tu. Nimesema sana kule kwenye nani za nyuma huko kwamba wengine wanaingia kwa sababu anaona rafiki yake analetewa maepo, analetewa parachichi, analetewa sijui ndizi, maembe. Unaingia kwenye ndoa kwa sababu ya maembe, wala usijue ndoa ni nini. Kwa hiyo usije ukaleta shida, ukaleta migogoro kwenye ndoa. Na nimesema upande mwingine kule, nimewaambia jamani, tuwe wa kweli. Unaingia kwenye ndoa bila kumwambia mwenzako, migogoro mingine inakuja kusababisha uliingia kwenye ndoa kwa siri, haukumwambia mwenzako kama una matatizo, lakini wewe unaumwa. Kama unaumwa, kwa nini usimwambie mwenzako, bwana, mimi kifua changu hakiko sawa, mimi naumwa na miguu, mimi ni jambazi. Weka wazi, usimfiche mtu. Bora mtu aingie kwenye ndoa akiwa anafahamu. Hii nimeizungumza pia sana kule, inaleta shida hii yenyewe. Unaingia kwenye ndoa unakuja kumtapeli mtoto wa watu. Ndio mwisho wa siku unakuja kwanza sasa nini, unajuta kabisa, huyu mwanaume amenioa, sikutaka kuolewa na mtu wa hivi, sikutaka kuwa mtu wa hivi. Wengine wanaficha. Binti, kama hujui kusoma kuwa wazi. Kama mwenzako ameshasoma anataka awe msomi mwenzake. Unanielewa? Wewe haujasoma wala haujafika hata darasa la pili, lakini unajifanya tena kizungu unaongea, kumbe hata kusoma hujasoma. Hii mtu anakuja kugundua baadaye kwamba wewe hujasoma, ndio maana unashangaa siku mbili tatu ndio imevunjika, lakini ulificha mwanzoni. Bora ungesema mwanzoni kwamba mimi sijui kusoma, ili mtu aingie kwenye ndoa akiwa anajua kwamba anaoa mtu asijui ambaye hajui kusoma, nitajua nimsaidieje. Mtu akisha kupenda hata kama hujui kusoma atakuendeleza. Mimi nina ushahidi wako, wapo watu wengi ambao wameoa kabisa mtu hajui kusoma na amemwendeleza na leo ni wasomi wazuri. Kwa hiyo ni vizuri kuwa mwaminifu, kuwa mkweli mwanzo unapotaka kuingia kwenye mahusiano, kuwa mkweli. Weka wazi, bwana, mimi sijui kusoma. Weka wazi, bwana, mimi sawa umenipenda lakini mwenzako mimi nauma. Huwa panda uso inanisumbua, yani panda uso mara kwa mara, mimi na miaka mingi panda uso inaniuma. Sema wazi ili mtu aingie akiwa anajua. Kama mtu anakataa anasema ah, basi bwana, kwa sababu wewe una matatizo, mimi siwezi kukaa na mtu mwenye matatizo. Atafute mtu mwenzake kule ambaye hawezi kuja kumsumbua. Nasema hivi, na kama ni mlevi, bora wewe mlevi mwenzako. Si kama tunaelewana wapendwa? Kama wewe ni mlevi, bora wewe mlevi mwenzako, sio unakuja kuoa unakimbia kwenda kanisani wakati wewe mlevi, wewe ni jambazi, wewe ni mtu ambaye una tabia za ajabu ajabu, ni mzinzi. Unakuja kumkuta binti ametulia vizuri anasali hapa, unakuja unamtoa. Mwisho wa siku kule unaanza kumsumbua. Ndio maana siku mbili ndoa zinavunjika. Kwa hiyo hii ni sababu ambazo inaleta migogoro, watu wanashindwa kuwa waaminifu. Lazima uwe mwaminifu, kuwa mkweli tu. Wewe ukifika, jisemee ukweli, mwenzangu, mimi kweli umenipenda, lakini kama nilivyokuambia mimi sijui kusoma, au mwenzako sinione kwamba mimi nimenenepa hivi, nimenenepa, lakini mwenzako natumia dawa, ili kusudi mtu asije akaingia kwenye shida. Aingie akiwa anajua. Bwana, mwambie mimi mwenzako huwa nina, yani tatizo langu mimi mgongo unaniuma sana. Umenipenda lakini unajua kwamba mimi na tatizo la mgongo. Umenipenda lakini mimi na tatizo nyonyo zangu huwa zinaniuma. Mwambie mtu ukweli. Na wewe kijana kuwa mkweli, mwambie bwana, mimi nakuoa lakini mimi mambo yangu hayajakaa sawa, sina nguvu sana na nguvu kwa sehemu, ili kusudi mtu asije akajuta. Kwa hiyo usitengeneze vitu ambavyo vitakuja kuleta shida kwa watu. Usimuumize mtoto wa watu, usimuumize kijana wa watu, wala usimuumize binti wa watu.
Ni vizuri kama wewe unajiona tabia zako za ajabu ajabu, tafuta mtu mwenye tabia zako za ajabu ajabu kama wewe. Kama wewe unavuta, chukua mvutaji mwenzako mkagongeane vizuri, kwa maana yake wavutaji wao wanafanya hivyo, wanagongeana sigara. Kwa hiyo kama wewe ni mvutaji wa sigara, tafuta binti anayevuta muoe, usije ukatesa watoto wa watu. Hautaki kuwa mtu mlevi, acha ulevi ili kusudi upate mtu mzuri. Hautaki kuwa mtu anayevuta, na wewe mwenyewe uache kuvuta, kwa sababu unajua domo lako wewe unapokuwa unavuta sigara, domo lako linanuka. Domo linanuka sigara kabisa, linanuka harufu mbaya. Haya, unakunywa mapombe yako ya kienyeji kule, mataputapu yako kule, unataka kuoa binti wa kanisani ambayo yeye masaa yote anamwimbia Mungu, mambo yake yako sawa. Hapana, hiyo mimi nakataza, kwa sababu utakuja kuleta migogoro. Ndio maana ndoa nyingi zinavunjika leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo naomba tuwe makini, wewe kijana ambaye bado hujaoa na wewe binti ambaye bado hujaolewa, wewe unayeangalia hili somo la kulisikiliza, ni vizuri uwe makini kabla hujataka kufanya chochote. Chukua maamuzi yaliyo sahihi, uweze kumwomba Mungu upate mtu ambaye atakuja kukufaa. Hii hapa nazungumzia kuoa mke ambaye sio chaguo lako au kuolewa na mume ambaye sio chaguo lako. Hii hapa lazima niikazie sana. Nimeona watu wanateseka, wanasema najuta kabisa, najuta kuolewa na wewe. Unashangaa kijana anasema najuta kukuoa wewe. Haya majuto yapo leo. Unasema majuto ni mjukuu. Kwa hiyo ni vizuri, ili kusudi usiendelee kujuta, ni vizuri uwe makini. Nitasisitiza, kama wewe unajua wewe kabisa wewe ni jambazi, tafuta mwanamke jambazi akuoe, umuoe. Na kama wewe ni mwanamke jambazi, tafuta mwanaume jambazi mwenzako, mkaue watu vizuri, kama nyinyi mnaamua kufanya vitu vya ajabu ajabu, kama hamtaki mambo ya Mungu, kuliko kuja na utapeli wako kuingia ndani ya kanisa kuja kuchukua watoto wa Mungu waliookoka au kwenda kutapeli. Kuna mabinti wengine wako mitaani tu hata hawajaokoka, lakini waaminifu, wanapenda tabia nzuri, ni wapole kabisa. Unakuja unashangaa, unachukua wewe na utapeli wako jitu likorofi, unaweza kuja kusumbua mtoto wa watu, kumuonea kila siku.